Rais Joe Biden amemwambia waziri mkuu wa Japan kwamba Marekani imejitolea kuilinda Japan, hii ikiwa ni katika ziara yake ya kwanza barani Asia tangu aingie madarakani. Siku ya Jumanne, Biden anatarajiwa kufanya mazungumzo na mawaziri wakuu wa Japan, India na Australia, ikiwa ni nchi nne zinazounda muungano wa ushirikiano wa kiusalama. Mapigano ya Ukraine yanaonekana kuwa katika mijadala, lakini sehemu kubwa ya mazungumzo yataangazia eneo la China, hasa madai ya juu ya Taiwan. Wachambuzi wanaamini kuwepo kwa jeshi kubwa la China ni uwezo tosha kuivamia Taiwan na kuizuia Marekani na washirika wake iwapo watajaribu kuingilia kati. Ambwene Mwamwaja na taarifa zaidi.
Hiki ni kitu ambacho hakijawahi kushuhudiwa katika kipindi cha zaidi ya miaka 70. Ndege ya kivita ikitua kwenye meli ya kubeba ndege ya Japan. Ni ndege ya Marekani, lakini Japan imeagiza 40 kama hizo. Na hii ni meli mpya maridadi ya Mogami Class iliyoanza kutumika mwezi uliopita. Ni moja kati ya 22 zilizoagizwa. Baada ya miaka 70 ya kukaa kimya, Japan imeanza kuachana na sera hiyo. Na kuna sababu ya kufanya hivyo. Baada ya Ukraine, waziri mkuu wa zamani wa Japan Shinzo Abe anaonya kwamba China inaweza kuivamia Taiwani.
Hatari kwa Taiwan ni hatari kwa Japan na muungano wa Marekani na Japan. Rais Xi Jinping asipate tabu kuhusu kutambua hili.
Demokrasia ya Taiwan imeimarika, lakini kama vile Ukraine, ana jirani mkubwa mwenye uwezo zaidi.
I think whoever is
Nadhani yeyote aliye madarakani nchini China, awe Xi Jinping au anayekuja baada yake, anaandaliwa ndani ya chama cha kikomunisti kwamba China lazima irudishe Taiwan. Haiwezekani kuona kiongozi yeyote akienda kinyume na msimamo huo, na ikiwa hawataweza kufanya hivyo, watakuwa wameshindwa kazi.
they'd be out of a job.
Kusini kidogo mwa Tokyo, manowari 70 za vita za Marekani zimetia nanga karibu na zile za mshirika wake wa Japan. Kwa miongo kadhaa, manowari hizi zimehakikisha ulinzi wa Marekani magharibi mwa Pasifiki, lakini hali siyo hivyo tena. Uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine umeangazia katika pande mbili mbaya sana kwa Marekani na washirika wake wa Asia. Kwanza ni kwamba China inaposema imedhamiria kuiunganisha tena Taiwan, hata ikibidi kwa kutumia nguvu, ina maana yake. China ilijaribu kuivamia Taiwan licha nguvu zote za kuvutia za wanamaji zilizoonyeshwa hapa katika guba ya Tokyo. Haijulikani hata kidogo kama Marekani na washirika wake wa Japan sasa wana uwezo wa kuwazuia. Kuimarishwa kijeshi kwa China wakati huu ambapo hakuna vita hakukutarajiwa. Na silaha hizi nyingi mpya zimeundwa mahususi kukabiliana na Marekani au Japan watakapojaribu kuingilia kati suala la mlango bahari wa Taiwan.
Is there is an assessment that China will have significant
Kati ya sasa na mwaka 2030 kuna tathmini kwamba katika kipindi hiki China itakuwa na faida kubwa za kijeshi. Na kwa hivyo hiki ndicho kipindi ambacho kila mtu ana wasiwasi kwamba China inaweza kujaribiwa kuitumia nafasi hiyo.
could be tempted to use it.
Wanapokutana jijini Tokyo wiki hii, changamoto kwa Marekani na washirika wake ni jinsi gani watadhihirisha msimamo wao kwa Rais Xi Jinping kwamba licha ya uwezo wake wa kijeshi, kwa kutumia nguvu kuiteka Taiwan itakuwa janga kwake kama ilivyo kwa Rais Putin kuivamia Ukraine. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili.
Wizara ya Ulinzi ya Ujerumani imesema kuwa nchi hiyo itawasilisha mizinga 15 ya kwanza nchini Ukraine mwezi Julai, inayoweza kutumika dhidi ya shabaha za ardhini na hewani na pia dhidi ya ndege za kivita, helikopta na makombora. Hatua hii inafuatia mazungumzo kati ya waziri wa ulinzi wa Ujerumani Christine Lambrecht na mwenzake wa Ukraine Oleksiy Reznikov. Makubaliano hayo pia yanajumuisha usaidizi wa mafunzo kutoka kwa jeshi la Ujerumani Bundeswehr, kutolewa kwa risasi takriban 60,000 na utoaji wa mizinga 15 zaidi katika msimu wa joto. Ujerumani pia imeahidi kutuma mifumo mbalimbali ya silaha nchini Ukraine. Ukraine imesema kuwa Ujerumani inajivuta katika kuwasilisha mifumo mikubwa ya silaha. Kiev.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky jana alipendekeza makubaliano rasmi na washirika wa nchi hiyo kupata fidia ya Urusi kwa uharibifu uliofanywa na vikosi vyake wakati wa vita nchini humo. Zelensky, ambaye anasema Urusi inajaribu kuharibu miundombinu ya Ukraine kwa kadri inavyoweza, ameongeza kuwa mpango kama huo utaonyesha mataifa yanayopanga vitendo vya uchokozi kwamba yatalazimika kulipia matendo yao. Katika hotuba yake kupitia njia ya video, Zelensky amesema kuwa anakaribisha mataifa yote washirika kutia saini makubaliano ya kimataifa na kuunda utaratibu wa kuhakikisha kwamba kila mtu aliyeathirika kutokana na vitendo vya Urusi anaweza kupokea fidia kwa hasara aliyopata. Zelensky amesema chini ya makubaliano kama hayo, pesa na mali ya Urusi katika mataifa yaliyotia saini makubaliano hayo zitazuiwa na kuelekezwa katika hazina maalum ya fidia. Brussels. Shirika la Afya Duniani WHO limethibitisha idadi ya visa 50 vya maambukizo ya homa ya nyani kote duniani. WHO imesema kuwa visa hivyo vimethibitishwa katika mataifa 11 ambayo kwa kawaida hayana virusi hivyo. Hapo jana, Ujerumani, Ufaransa na Ubelgiji zilithibitisha visa vyao vya kwanza na kuwa mataifa ya hivi karibuni zaidi barani Ulaya ambapo virusi hivyo vimeenea. Wiki iliyopita, Uingereza, Uhispania, Italia, Marekani, Austria, Sweden na Canada ziliripoti kuhusu visa vya maambukizo. Maradhi hayo yanachukuliwa kuwa ya kawaida katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo yaligunduliwa kwa mara ya kwanza kwa wanadamu mnamo mwaka 1970. Ugonjwa huo ni sawa na ndui, lakini madhara yake ni madogo. Dalili za ugonjwa huo ni pamoja na homa na upele, huku wengi wa wanaougua wakipona ndani ya wiki kadhaa. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Seoul. Rais wa Marekani Joe Biden na mwenzake wa Korea Yoon Suk Yeol watajadili kuhusu ushirikiano wa nyuklia na tishio lililotolewa na Korea Kaskazini wakati wa mkutano wa kwanza wa nchi hizo mbili hii leo. Haya ni kwa mujibu wa afisa mmoja mkuu wa serikali ya Marekani. Afisa huyo amesema kuwa Marekani iko tayari kwa diplomasia na Korea Kaskazini na iko tayari kushirikiana na mataifa mengine katika kanda hiyo kusaidia na masuala yanayojumuisha kile kilichotaja kuwa janga baya la virusi vya korona nchini humo ama nchini Korea Kaskazini. N'Djamena. Chad imeihimiza Mali kujiunga tena na kikosi cha nchi tano za ukanda wa Sahel kinachojulikana kama G5 Sahel cha kukabiliana na ugaidi katika ukanda huo. Katika taarifa hapo jana, ofisi ya urais wa G5 Sahel ambayo kwa sasa unashikiliwa na Chad imesema kuwa rais wake Jenerali Mahamat Idriss Deby Itno anaihimiza Mali kutafakari upya kuhusu msimamo wake. Siku ya Jumatatu, uongozi wa kijeshi nchini Mali ulitangaza kujiondoa katika kundi hilo ambapo pia linazijumuisha Niger, Mauritania na Burkina Faso, ikishtumu kundi hilo la G5 Sahel kwa kuwa chombo cha taifa la nje. Mali ilikuwa inalenga Ufaransa ambayo uhusiano kati ya mataifa hayo mawili umezorota sana tangu mapinduzi ya kijeshi mnamo Agosti mwaka 2020.